Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Hot Chamber. Sina budi kukukaribisha tena kwenye chaneli yako hii pendwa ili uweze kufahamu nimekuja na nini tena kwa muda huu. Mimi ni Mary Joseph na sasa nimekuja na habari inayomhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hapa namzungumzia Rose Muhando. Wote tunafahamu kwamba hivi karibuni kuna video clip ilisambaa sana ya mwanadada huyo akiwa anaombewa na Pastor Ng'ang'a jijini Nairobi, ambako Rose alikuwako huko pia. Lakini alionekana akiwa na majeraha mengi mengi ya kuungua kwenye miguu na kwenye mikono, akawa amefunga kama kitu hivi kwenye mkono kama POP hivi, kiashiria cha kwamba alikuwa ameumia pia kwenye mkono. Maombi alipokuwa akiendelea, Rose alionekana kuanguka chini na kuanza kuhangaika na kuongea mambo ambayo hayaeleweki. Hope watu wote tunafahamu jinsi mapepo yanavyosumbuaga watu. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana kwa kweli, na watu wengi wamehuzunishwa na jambo hilo. Kwenye mitandao ya kijamii watu wengi walizungumzia, akiwemo Muna Love, mama wa marehemu mtoto Patrick. Kwa upande wake hakuonyesha kufurahishwa na hilo jambo. Sio la kiungwana kwa mtumishi wa Mungu kama yule kumdhalilisha kiasi kile, hata kama ni kweli basi ingetakiwa iwe private, isingekuwa public kama vile. Na wengine pia wakaongea mengi. Na kwa ambao hamumfahamu Rose au mmemsahau kidogo kutokana na ukimya wake wa muda mrefu, basi ngoja niwakumbushe kidogo. Rose Muhando ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, na ni mwimbaji maarufu sana kutokana na kufanya kazi zake vizuri kwenye tasnia hiyo. Na ikumbukwe kuwa Rose hapo awali alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu na ni mama wa watoto watatu. Na alipokuwa na umri wa miaka 9, huyu Rose alipata maono ya Yesu akiwa amelazwa hospitalini. Aliteseka na magonjwa kwa muda wa miaka kama 3 hivi, na alipopona tu basi aliamua kubadili dini na kuokoka, yani akawa Mkristo. Hivyo alianza fani yake ya muziki kama mwalimu wa kwaya, akaanza kukua na kuzidi kupata mafanikio zaidi katika uimbaji wake. Na mnamo Januari 31 mwaka 2005, Rose alipata tuzo ya utunzi bora na mwimbaji bora na tuzo ya msanii mwenye albamu bora ya mwaka wakati wa tamasha la tuzo la Kiinjili, hapo nazungumzia mwaka 2004. Na baadhi ya albamu zake ilikuwa ni Kitimtimu, Wateule Uwe Macho ya mwaka 2004 pamoja na Jipange Sawasawa ya mwaka 2008. Lakini kuna baadhi ya nyimbo pia aliwahi kuimba ukiwemo wimbo wa Nibebe na ule wimbo wa Pindo la Yesu. Jamani, kuna ule mwingine wa Yesu Anacheka, na nyingine nyingi. Kwa kweli Rose alikuwa anafanya vizuri sana na alikuwa ni mtu wa kujituma sana na alikuwa ni mtu mkubwa kiasi cha kwamba ukimwalika basi kwenye event yako, I mean nazungumzia tukio, basi uwe na mpunga wa kutosha, kwamba uwe na milioni 2 hivi ili ingia kwenye akaunti ya meneja wake na 500,000 umpatie Rose Muhando pindi anapokuja kuperform. Na hayo yote alikuwa akiyafanya akiwa chini ya meneja wake anayefahamika kwa jina la Nathan. Na inasemekana kwamba eti huyo meneja alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, na ndio sababu ya Rose kuporomoka kiroho hadi sasa, kozi ya vituko alivyokuwa akifanyiwa na huyo meneja, kwamba ilikuwa inafikia kipindi mpaka Rose alikuwa anapata lawama ambazo sio zake. Kozi unaweza ukamwalika hivi kwenye event, yani kwenye tukio aje aimbe, ila asije, yani asitokee kwenye hilo tukio. Sasa kumbe sababu ilikuwa ni meneja wake bana, kwamba akitoka kuperform yeye anapewa 300,000 tu kati ya hizo milioni 2 zilizobaki, then zote zinaenda kwa meneja wake, kitendo ambacho kilikuwa kinamchukiza sana Rose. Na muda mwingine kuacha kwenda kwenye matukio anayoalikwa na kupewa lawama nyingi kwamba anaringa na tapeli, lakini kumbe haikuwa hivyo. Na ikafikia kipindi Rose akawa hadi mnywaji wa pombe na madawa ya kulevya, kwa sababu meneja alikuwa anamtumikisha sana na kuchoka, hivyo akawa anamshauri awe anakunywa vilevi kabla ya kwenda kuperform ili awe anapata nguvu, yani unajua. Yaani ni mengi sana alikuwa akiyafanya Rose ambayo ni kinyume cha maadili ya Mungu, ikiwa yeye kama mtumishi wa Mungu hakupaswa kabisa kufanya vile. Tukawa tunamlaumu sana, lakini kumbe hatukuwa tukijua kilicho nyuma ya pazia. Hatimaye sasa ndio kila kitu kimewekwa wazi, na haya yalizungumzwa kwenye interview iliyofanywa na Martha Mwaipaja ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Rose Muhando. Alisema mengi sana Martha. Sasa issue ni kwamba baada ya hiyo video kusambaa ya Rose kuombewa, ikasemekana kwamba Rose anataka kubadili dini na kurudi kwenye dini yake ya awali, yani ya Kiislamu. Na baada ya maneno hayo kuvuja, na kusambaa, naona hapa Sheikh Abdulrazak ambaye ni mlezi wa kiroho wa wasanii hapa Bongo amefunguka naye na kusema yake kutokana na alivyosikia kuhusiana na Rose Muhando.
Huyu mlezi wa kiroho wa wasanii wengi hapa Bongo amefunguka juu ya matatizo yanayomkabili msanii wa muziki wa Injili huyu Rose Muhando. Na kusema kwamba mwanamuziki huyo atakuwa amemkosea Mungu kwa namna yoyote ile. Hivyo njia sahihi ya yeye kumaliza matatizo yake ni kupiga goti na kuomba toba. Akiendelea kuzungumzia hilo, Sheikh Abdulrazak amesema kwamba binadamu yoyote ambaye kweli moyoni mwake ana Mungu hawezi pitia anayopitia Rose Muhando. Kwani hakuna uchawi unaoweza kupanda kwenye Mungu. Hivyo ni vyema kama yeye mwenyewe kaamua kumrudia Mungu, lazima uelewe kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye ndani yake kuna nafsi ya ufalme wa Mungu hawezi kudhuriwa na wachawi, hawezi kudhuriwa na ushirikina. Kuna mitihani Mungu atakupa na kujiangalia tu wapi ulimwacha Mungu, wapi ulimkosea Mungu. Pale ulipomkosea Mungu ndiyo funguo pekee ya yeye kurekebisha hayo yaliyo hainika. Yeye mwenyewe Rose Muhando kuna sehemu kamkosea Mungu, hapo ndipo pa kutengeneza. Yeye mwenyewe apige goti. Hayo yote amesema Sheikh Abdulrazak. Na ikumbuke kwamba Rose Muhando alikuwa Muislamu. Lakini aliamua kuokoka na kuanza kuimba nyimbo za Injili, lakini hivi karibuni zilisambaa video zake akiombea mapepo huku akaonekana akiwa amedhoofika kiafya, na ndio maana huyu shehe alitoa hayo maneno. Lakini bana Rose Muhando ameahidi tena kurudi kwenye gemu yake, kurudi kumwimbia Mungu wake baada ya kukaa kimya kwa muda wa miaka 7, na amesema kuwa ndani ya miaka hiyo amepitia mengi mno, yani machungu, maumivu, ulimwengu wa giza. Hivyo Mungu amemuita tena kuendelea na huduma, na amesema kuwa kuna wimbo ambao hivi karibuni atautoa na huenda watu wengi watapata maswali sana kupitia huo wimbo. Lakini wengine watazidi kumdhihaki kupitia huo wimbo, lakini yeye hatojali, atafanya lile ambalo Mungu amemwagiza na Mungu amemuitia tena. Sasa hapa anashangaa hayo maneno ya kubadili dini yalitokea wapi, wakati huku kwa upande mwingine Rose anasema amerudi tena kwenye huduma ya Naona hapa Sheikh Abdulrazak ambaye ni mlezi wa kiroho wa wasanii hapa Bongo amefunguka naye na kusema yake kutokana na alivyosikia kuhusiana na Rose Muhando. Huyu mlezi wa kiroho wa wasanii wengi hapa Bongo amefunguka juu ya matatizo yanayomkabili msanii wa muziki wa Injili huyu Rose Muhando. Na kusema kwamba mwanamuziki huyo atakuwa amemkosea Mungu kwa namna yoyote ile. Hivyo njia sahihi ya yeye kumaliza matatizo yake ni kupiga goti na kuomba toba. Akiendelea kuzungumzia hilo, Sheikh Abdulrazak amesema kwamba binadamu yoyote ambaye kweli moyoni mwake ana Mungu hawezi pitia anayopitia Rose Muhando. Kwani hakuna uchawi unaoweza kupanda kwenye Mungu. Hivyo ni vyema kama yeye mwenyewe kaamua kumrudia Mungu, lazima uelewe kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye ndani yake kuna nafsi ya ufalme wa Mungu hawezi kudhuriwa na wachawi, hawezi kudhuriwa na ushirikina. Kuna mitihani Mungu atakupa na kujiangalia tu wapi ulimwacha Mungu, wapi ulimkosea Mungu. Pale ulipomkosea Mungu ndiyo funguo pekee ya yeye kurekebisha hayo yaliyo hainika. Yeye mwenyewe Rose Muhando kuna sehemu kamkosea Mungu, hapo ndipo pa kutengeneza. Yeye mwenyewe apige goti. Hayo yote amesema Sheikh Abdulrazak. Na ikumbuke kwamba Rose Muhando alikuwa Muislamu. Lakini aliamua kuokoka na kuanza kuimba nyimbo za Injili, lakini hivi karibuni zilisambaa video zake akiombea mapepo huku akaonekana akiwa amedhoofika kiafya, na ndio maana huyu shehe alitoa hayo maneno. Lakini bana Rose Muhando ameahidi tena kurudi kwenye gemu yake, kurudi kumwimbia Mungu wake baada ya kukaa kimya kwa muda wa miaka 7, na amesema kuwa ndani ya miaka hiyo amepitia mengi mno, yani machungu, maumivu, ulimwengu wa giza. Hivyo Mungu amemuita tena kuendelea na huduma, na amesema kuwa kuna wimbo ambao hivi karibuni atautoa na huenda watu wengi watapata maswali sana kupitia huo wimbo. Lakini wengine watazidi kumdhihaki kupitia huo wimbo, lakini yeye hatojali, atafanya lile ambalo Mungu amemwagiza na Mungu amemuitia tena. Sasa hapa anashangaa hayo maneno ya kubadili dini yalitokea wapi, wakati huku kwa upande mwingine Rose anasema amerudi tena kwenye huduma ya kuimba. Hebu tusikilize itakavyokuwa. Hii ni Hot Chamber, usisahau kudondosha like yako hapo na comment. Nikutakie wakati mwema. Naona hapa Sheikh Abdulrazak ambaye ni mlezi wa kiroho wa wasanii hapa Bongo amefunguka naye na kusema yake kutokana na alivyosikia kuhusiana na Rose Muhando.
Huyu mlezi wa kiroho wa wasanii wengi hapa Bongo amefunguka juu ya matatizo yanayomkabili msanii wa muziki wa Injili huyu Rose Muhando, na kusema kwamba mwanamuziki huyo atakuwa amemkosea Mungu kwa namna yoyote ile, hivyo njia sahihi ya yeye kumaliza matatizo yake ni kupiga goti na kuomba toba. Akiendelea kuzungumzia hilo, Sheikh Abdulrazak amesema kwamba binadamu yoyote ambaye kweli moyoni mwake ana Mungu hawezi pitia anayopitia Rose Muhando.